E bana, unaambiwaje? Uongo wa mganga ndo nafuu ya mgonjwa. Mimi wananita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Kubwa zaidi, nipo kijiweni, usajili unaendelea, tetezi zinaendelea. Mimi sina mengi, lakini kijiweni kuna mengi. Nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho, na hichi kijiwe ambacho nimetembelea wanapaita macho macho, yani hakuna kulala, si ndio? Karibu sana kijiweni.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Mimi ni da Young African, mabingwa wa kihistoria.
Ni mwananchi, ongeleni, au sio?
Yeah. Ah, mapema tu. Miaka 10.
Au sio?
Eh.
Miaka 10 kwamba mnachukua ubingwa miaka 10 mfululizo, au sio?
Eh. Miaka 10. Hautaki njoo. Eh.
Sasa tupe siri ya mafanikio ya Yanga msimu ulioisha ni nini?
Usajili. Usajili, ukiwa na usajili bora lazima uwe bingwa.
Okay.
Eh.
Sasa unazungumzaje na huu usajili wa Musa Bara Conte?
Ah, jina lenyewe balaa. Au si ulimuona?
Sasa hii nimemuona.
Wenzetu wamesajili wachezaji ambao hawajawahi kuwaona. Ila sisi tumesajili wachezaji tunawajua.
Okay. Okay. Kwa hiyo inakuwa rahisi.
Au Chikola wao mjui.
Ah, Ephraim namjua vizuri. Au sio?
Wenyewe wamesajili mchezaji wanamuita Kante, hawamjui.
Okay.
Anaweza kama mchezaji mzuri, lakini akaja hapa sio kama Mpanzu. Mpanzu sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, lakini mchezaji mmoja hawezi kupa matokeo.
Sasa hii. Sasa hii. Sasa hii.
Inabidi wachezaji 10, 11, at least 9 wana uwezo wa sawa na Mpanzu wanakupa matokeo, lakini mchezaji mmoja hawezi kukupa wewe matokeo.
Sasa hii. Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga ama ungependa kuambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea 25 26?
Ah, tuwe na uvumilivu, mwendo ule ule.
Au sio?
Mwendo ule ule.
Sasa wewe una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sport au usajili, tetesi zozote?
Ah, mimi pia ningekuuliza vipi uwanjani, mbona sikuoni?
Eh bana, ndugu yangu ananiuliza vipi, mbona uwanjani anioni? Mimi sasa hivi ndo nipo uwanjani, unaniona unioni?
Ah, hapa sasa si hapa nje ya uwanja.
Au sio? Eh bana, ndugu yangu anataka anione uwanjani na mimi namwahidi anifuatilie katika ligi ambayo inaendelea mtekelezo, ataniona nikiwa uwanjani. Sijui hapa una swali tena au sio?
Hamna mapema tu, uhakika.
Sasa mimi naomba nikuulize swali. Wewe unafikiria kati ya mwanga na giza bora nini?
Da, bora mwanga.
Bora mwanga. Wewe unampenda mwanga au sio?
Ah, bora mwanga.
Eh bana, ndugu yangu anakuambia kati ya mwanga na giza bora mwanga. Eh bana, unanidai?
Hapo sikudai man.
Hizi hapa. Eh bana, nimemalizana na mwananchi, lakini hii mbuga ya wanyama, lakini wanyama hawaonekani, na mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Bado nipo kijiweni, napiga story na wadau, napiga story na mashabiki wa soka. Eh bana, mambo vipi?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Ududu. Wanakuita nani mwanangu?
Wanaita idiot.
Joti.
Idiot mnyama.
Kijoti.
Idiot.
Idioti.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani Idioti mnyama?
Young African.
Wewe ni mwananchi?
Yeah.
Hongereni.
Hapa wananchi wamejaa.
Wananchi wamejaa.
Yeah.
Kwa nini hapa eneo hili wamejaa wananchi? Ina maana nyie hamwataki wanalunyasi?
Kwa sababu Yanga timu bora.
Timu bora.
Yeah.
Kwa nini Yanga timu bora?
Kwa sababu inafanya usajili wa wachezaji wazuri.
Okay. Sasa kwa mfano ukipata nafasi ya kukutana na Engineer Hersi, ungependa kumshauri afanye nini au aboreshe nini ndani ya Yanga?
Lazima. Cha kumshauri aendelee hivyo hivyo na juhudi yake. Tuna enjoy wana Yanga.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Sasa wewe una neno lolote la kuambia wana Yanga ambao wanakutazama kupitia FGA TV?
Neno la kuambia msimu ujao makombe uhakika.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, ndugu yangu anaongea kwa kujiamini, anakuambia msimu ujao makombe uhakika. Sasa una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Sina swali lolote.
Au sio?
Nimemaliza.
Mimi swali langu ni moja, nadhani umeshalisikia kwa wenzako, ila nalirudia tena kwako. Wewe unafikiri kati ya mwanga na giza bora nini?
Bora mwanga.
Bora mwanga.
Yeah.
Eh bana, ndugu yangu anakuambia kati ya mwanga na giza bora mwanga. Sasa unanidai?
Asikudai.
Hizi hapa. Nimemalizana na mwananchi, nimemalizana na mwananchi, bado nipo kijiweni, bado naendelea kupiga story na marafiki, bado naendelea kupiga story na mashabiki wa Simba, wa Yanga. Mimi sichagui na kijiwe hakichagui. Eh bana, mambo vipi?
Bana, kama kawaida.
Ududu.
Uhakika.
Hebu usiogope mdogo wangu. Mbona kama muoga wakati nimeambiwa hichi kijiwe wewe ndio unaongoza kwa kupiga kelele afu leo hii unataka unikatae. Ni kweli?
Hapana, hapana.
Au sio?
Mimi ni mwana Simba, sio mwana kelele.
Hebu jitambulishe mtazamaji wetu wa FGA TV apate kukuona na apate kukujua kwamba wewe ni nani na ni shabiki wa timu gani.
Bwana, mimi naitwa Eli, ni shabiki wa Msimbazi.
Wewe ni mnyama.
Uhakika.
Poleni.
Uhakika, shukrani.
Wewe unahisi Simba kwa nini tumefeli msimu huu?
Hatujafeli.
Tuambie kwa nini hatujafeli?
Malengo.
Malengo ni yapi?
Malengo yetu ilikuwa kwanza tumalize kwenye nafasi bora ambayo tutaweza kucheza Champions.
Okay, okay.
Sawa. Tumeenda mpaka nje ya malengo. Tulikuwa tuna lengo la kufika, tutafika lengo la kufika finali, lakini tumefika mpaka finali ya CAF CCL.
Okay.
Sawa sawa. Kwa sisi hapa tukiangalia tuko na benchi jipya la ufundi, sawa, kocha mpya, umeona?
Okay.
Kwa malengo ambayo alikuwa amepewa mwanzoni, kwa yeye uhakika amefanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo at least tunaweza tuanza kumjaji kuanzia msimu ujao, bwana ulikuja msimu wako wa kwanza ukafanya hivi. Malengo tutampa tena malengo mapya, tutaangalia tena. Kwa malengo ya msimu ujao kama kuchukua ubingwa wa ligi, kuchukua FA, Akishindwa kufeli basi tutasema tumefeli kwenye malengo yetu. Ila kwenye malengo yetu ya msimu haya yalikuwa malengo ambayo
Tumeona mmewapa wachezaji takriban 7 thank you. Alafu na ni wachezaji ambao waliingia msimu uliopita. Hii imekaje kwa upande wenu?
Usiangalie tu upande wetu, vipi hata upande wa wengine pia. Alafu sisi sio timu ya kwanza kusema kwamba tumesajili na tukaacha, tumesajili na tukaacha. Kama umesajili kitu ambacho hakiwezi kukupa efficiency kwa muda huu, basi tuna, na ndio maana ukiangalia wachezaji wengi ambao tumewaacha ni wale wachezaji ambao walikuwa na mkataba mwaka mmoja miwili, mmoja miwili. Kwa nafasi yetu sisi tumempa mkataba muda mfupi ili tuangalie kwamba atupe matokeo ya muda mfupi. Sawa, sisi hatuweki kwa ajili ya long term kwamba labda baada ya miaka 5 sisi tunahitaji malengo ya muda mfupi. And so far hawajatupa kile ambacho tunakihitaji sisi kwa nafasi yetu. Tumeamua kuwapa thanks.
Ndugu yangu ama mdogo wangu hapa anaongea point, inaonekana kabisa wewe ni mchezaji.
Hapana, mimi sio mchezaji.
Ila unafuatilia sana mpira.
Nafuatilia ndio.
Maana ni kweli anachosema ni kweli, yani maana anavyoongea kama ufuatilii mpira huwezi sema ambacho anasema mdogo wangu. Sasa kuelekea 25 26 wewe unahisi Simba wafanyie maboresho sehemu gani?
Hilo lengo ni, yani hiyo mipango ni mipango ya kocha. Ila kwangu mimi kama mshauri au mimi kama shabiki, at least ningeangalia kwa hiyo kocha anachokihitaji, aongee na uongozi wake, then wakae chini waone bana, mimi kama kocha nahitaji kitu hichi na hichi na hichi na hichi. Sawa. So far viongozi wakae naye chini, wakimaliza wampe bwana kocha unachovihitaji ni hivi hapa. Malengo yetu tunayotaka sisi ni haya hapa. Tumekupa malengo, tumekupa unachokihitaji, ukifeli unatuambia nini sisi? Sawa sawa. Kwa mimi malengo yangu na ambavyo labda naweza nikasema kuwashauri ni kwamba kwa tu kuna maelewano mazuri baina ya kocha na benchi lake la ufundi pamoja na uongozi, kwa sababu katika hichi kipindi cha usajili ndio kipindi ambacho unaweza ukaboresha timu yako na ukajenga timu yako. So far ukishindwa kutumia dirisha vizuri utajikuta unakuja kuadhibika tena msimu ujao.
Sasa neno moja la mwisho kwa sababu muda wenyewe sio rafiki. Ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba ambao tumekosa furaha msimu huu?
Sisi kwa upande wetu sidhani kama tumekosa furaha kwa kiasi kile, ila furaha ndio tumekosa, lakini sio kwa kiasi kile ambavyo watu wengi wanalalamika na complain kuhusu kukosa huko furaha. Kwa msimu ujao tuendelee kuiamini timu yetu, sawa. Naamini sio Simba peke yake imejengwa ndani baada ya muda fulani. As long as viongozi wetu wanasema timu yetu iko vizuri na tunaendelea kuamini viongozi wetu, basi mimi naamini msimu mmoja utakuwa ni msimu wenye ushindani zaidi na timu yetu itazidi kuwa bora zaidi na zaidi.
Timu yetu itaendelea kuwa bora zaidi na zaidi. Sasa una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sport, kuhusu tetesi?
Hamna. Kwa upande wangu fresh.
Au sio? Sasa mimi naomba nikuulize swali langu.
Fresh.
Wewe unafikiria kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu?
Vyote vina rangi nyekundu.
Kati ya mwanga na giza bora nini?
Kati ya mwanga na giza. Bora mwanga.
Maana watu hawataki kulala, watu hawataki giza kabisa. Mimi wananiita Kapteni Mushi, Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nipo kijiweni napiga story na mashabiki. Kubwa zaidi ni tetesi za usajili. Yaani unaambiwaje Jonathan Sowah umelisikia hili swala la Jonathan Sowah kuhusishwa na timu yenu?
Tayari tunaye.
Bana, na mimi naambiaje tayari tunaye Jonathan Sowah, ni shabiki wa Simba, sio maneno yangu. Bado nipo kijiweni, tuwe kijiweni, msichoke. Sasa mimi ningependa kukufahamu ama mtazamaji wetu wa FGA TV angependa kukufahamu wewe ni nani na ni shabiki wa timu gani?
Ndio, mimi mshabiki wa Yanga Dar es Salaam Yanga Afrika.
Wewe ni mwananchi?
Ndio.
Hongereni.
Amina.
Yanga msimu huu tumeona ni msimu ambao wana mafanikio sana kwenu, mmechukua vikombe vyote. Ipi siri ya mafanikio ya mwananchi?
Siri ya mafanikio ni benchi la ufundi pamoja na usimamizi mzuri wa timu yenyewe.
Okay.
Ndio.
Unahisi Yanga kuelekea 25 26 ifanyiwe maboresho sehemu gani ili muendelee kuwa hatari zaidi ya msimu huu?
Yanga mimi naona ni nzuri tu, marekebisho yake ni madogo. Okay. Labda viungo, kiungo wa pembeni pamoja na kocha tu. Ila timu nzuri kwa ujumla ni nzuri.
Okay. Tumeona juzi mmemsajili Musa Bara Conte. Unazungumziaje huu usajili wa Young African?
Usajili huu tunataka tufike mbali mwaka huu. Tofauti na mwaka jana tuliona tumefeli wapi. Kwa hiyo tunataka tu mwaka huu tufike mbali.
Okay. Malengo ya Yanga ni kufika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Je, unaiona Yanga kweli inaweza kafanikiwa kwa hilo?
Yanga inawezekana, hata kombe tunaweza kuchukua la klabu bingwa.
Okay.
Ndio.
Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuwashauri nini ama ungependa kuambia nini mashabiki wa Young African?
Mashabiki wa Yanga naambia wasife moyo, watulie. Yanga tupo imara.
Au sio?
Amina.
Sasa una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports, kuhusu usajili?
Hapana, sina swali.
Naomba mimi nikuulize swali langu.
Ndio.
Hivyo unafikiri kati ya giza na mwanga bora nini?
Bora mwanga.
Bora mwanga.
Bora mwanga.
Maana shabiki wa Yanga anakwambia kati ya giza na mwanga bora mwanga. Sasa unanidai?
Hapana, sikudai.
Hizi hapa.
E bana, nimemalizana na shabiki wa Yanga, anakuambia Yanga kuelekea 25 26 wanaweza ama wanahitaji kuwa bora zaidi ya hapa. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Bado nipo kijiweni. Na mambo vipi?
Kama kawaida.
Ududu.
Unyama.
Hizo hapo. Wanakuita nani?
Wananiita Tommy Drizzy.
Hebu ongea kwa sauti mtazamaji wetu wa FGA TV apate kukufahamu. Unaitwa nani?
Wananiita Tommy Drizzy.
Tommy Drizzy.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Bana, mimi Yanga damdam.
Wewe ni mwananchi?
Uhakika.
Ongeleni.
Asante.
Msimu huu wana Yanga umekuwa na furaha sana. Nini sile mafanikio kuhusu Yanga?
Bana, siri ya mafanikio kuhusu Yanga mimi nahisi ni kujipanga tu timu kama timu na uongozi mzuri. Na usajili ambao tuliufanya msimu uliopita ndo matunda yake haya tuliyoyapata kama jinsi unavyoona. Si ni furaha tu kuanzia mwanzo mpaka kesho na kesho kutwa na furaha inaendelea.
Unazungumziaje usajili huu ambao mmefanya juzi wa Musa Bala Conte?
Huyo jamaa noma bro. Iko kiumbe cha watu brother.
Okay.
Katika watu mtu na nusu, yule jamaa mtu na nusu.
Okay.
Yaani tusilete propaganda, tusilete nini. Yule jamaa ni mtu na nusu bro.
Okay.
Anajua bori.
Okay. Sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga kuelekea 25 26?
Si tunatarajia mambo mazuri tu. Yaani mambo mazuri tarajie, niwaambie tu mashabiki wenzangu mambo mazuri yanakuja zaidi ya haya tuliyoyapata na mafanikio makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo tutegemee kufurahi zaidi ya hapa tulipo.
Sasa wewe una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Swali ninalo brother.
Hem, niulize.
Swali ninalo.
Niulize.
Kujua wewe ni timu gani?
Ulikuwa unataka kujua mimi ni timu gani?
Timu gani?
Mimi ni Abajalo.
Hapana, timu gani?
Mimi ni Abajalo. Wewe fuatilia Google, ingia Google, andika Abajalo ndio utajua ndio timu yangu naishabikia mimi.
Basi shukrani.
Au sio?
Sina jibu.
Sasa mimi naomba nikuulize swali langu.
Yeah bro.
Wewe unafikiri kati ya mwanga na giza bora nini?
Mwanga na giza. Bora swali la kizushi hilo.
Mimi narudia tena, kati ya mwanga na giza bora nini?
Mimi kwa upande wangu naona bora mwanga.
E bana, ndugu yangu anakuambia kati ya mwanga na giza bora mwanga. E bana, unanidai?
Hapana.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana na shabiki mwananchi, lakini nataka nianze na wewe. Nataka nianze na wewe. Kwa nini unamshabikia mwenzako? E bana, mashabiki wanaogopa kamera. Nipo kijiweni lakini napiga story na wadau. Kubwa zaidi tunajua ligi zimeisha. Poa. E bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Wanaita Mr. Yared au kipenda Maneno Petro.
Maneno Petro.
Ehe.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
Wewe ni mnyama?
Mimi ni mnyama.
Mnyama msimu huu umekuwa mbovu kwenu. Shida ni nini kwa mnyama?
Ni kipindi cha mpito tu.
Kipindi cha mpito.
Kabisa.
Sasa unawashauri nini ama unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea 25 26? Wafanye nini?
Wawe na moyo wa uvumilivu.
Au sio?
Kuna mambo mazuri msimu huu.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Kama yapi? Mtuibie kidogo siri.
Ni kama kwenye usajili. Najua sasa hivi kila timu inafanya usajili. Kwa hiyo naamini mambo yatakaa sawa.
Mchezaji gani ambao unatamani ajiunge na Simba Sports Club?
Na wachezaji wengi, unaweza kuwa na wachezaji wengi ni wa kwako, lakini naye kocha na mawazo yake. Kwa hiyo tumwachie kocha.
Au sio? Sasa wewe una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports, kuhusu usajili?
Maswali yapo mengi, lakini sasa tunajua changamoto za utafutaji.
Naomba niulize swali moja ambalo la haraka haraka ambalo lipo kichwani kwako.
Kwa hapa sina.
Au sio? Naomba nikuulize swali langu mimi.
Unaweza ukauliza.
Wewe unafikiri kati ya mwanga na giza bora nini?
Bora mwanga.
E bana, ndugu yangu anakuambia kati ya mwanga na giza bora mwanga, lakini kuna wengine hawapendi mwanga kabisa. E bana, unanidai?
Asikudai.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana na ndugu yangu ni shabiki wa Simba. E bana, wai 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 abiria, maana ndugu yangu nilimsimamisha ila alikuwa anaenda kutafuta riziki. Nani?
Isaac Joseph.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba.
Ndio.
Simba msimu huu umekuwa mbovu sana kwa Simba. Unaiona wapi Simba 25 26?
Naona pazuri.
Pazuri.
Kwa usajili ambao unausikia kwa sasa hivi.
Okay.
Naendelea pazuri sana.
Mchezaji yupi ama usajili yupi ama jina lipi ambalo umelisikia ambalo linahusishwa na Simba?
Nadhani Soa.
Wewe unaona Soa akija Simba mnaweza mkachukua kikombe chochote msimu ujao?
Amini. Kwa sababu ni mchezaji ambao anacheza kwa kujiamini. Kaingia kwa msimu mdogo kafanya vitu vikubwa sana.
Okay.
Ndio.
Tofauti na Soa, wewe unahisi Simba ifanyiwe maboresho sehemu gani?
Katikati pale namba 6.
Okay.
Kwa tetesi ambazo nasikia labda Faisal pale angekuwepo pale Simba pale.
Okay.
Kidogo tutakuwa vizuri.
Sasa wewe una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports, kuhusu usajili, kitu chochote ambacho kinahusu michezo?
Naweza kuuliza hata sasa hivi. Hadi sasa hivi kwa pale Simba usajili gani ambao wamefanya kwa sasa hivi?
Embu lirudie hilo swali lako kwa sauti ili mtazamaji wetu wa FGA TV apate kukusikia.
Kwa usajili gani ambao wamefanya Simba kwa sasa hivi pale?
Okay. Ndugu yangu shabiki kauliza hadi sasa hivi Simba wamefanya usajili gani? Lakini jibu lake mimi nitamwambia tu afuatilie kipindi cha Sport Question ambacho kinapatikana ndani ya FGA TV. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Haina noma.
Sasa mimi na swali langu, uko tayari nikuulize?
Na usiniulize.
Eh bana, ndugu yangu hata sijamuuliza swali langu lakini kalikataa. Eh bana, unanidai?
Ah, sikudai.
Hizi hapa. Eh bana, nimemalizana ndugu yangu, ni shabiki wa Simba. Mimi wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wa kutoka FGA TV, na siku hizi wananiita mtangazaji. Bado nipo kijiweni. Karibu sana. Sports.
Kuhusu sports.
Yeah. Tetesi.
Tetesi za kwenye usajili au tetesi zipi? Za usajili?
Chochote niulize mimi ambacho wewe kinakuumiza kichwa.
Tetesi yangu ni kuhusu Faisali. Walikuwa wanasema kwamba Simba wametakuwa wako kwenye mazungumzo. Je, hayo mazungumzo yameshakamilika au bado? Kwa jinsi ulivyosikia wewe.
Eh bana, ndugu yangu kaniuliza, je, Faisal na mazungumzo kati ya Faisal na Simba yamekamilika? Na mimi namwambia hivi, jibu la swali lake afuatilie FGA TV ndani ya kipindi cha Sport Question. Nadhani majibu ama jibu la swali lake atalipata. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Nimekuelewa kaka.
Sasa mimi naomba nikuulize swali langu moja.
Ndio.
Wewe unafikiri Asumani alikuwa ni mtu ana tabia gani? Kwa maana mtu akipata kitu kidogo tu utasikia Mungu si Asumani.
Mungu si Asumani. Mungu sio mwanadamu.
Au sio?
Eh.
Bana, ndugu yangu anajibu vizuri. Sasa wewe kati ya mwanga na giza unapenda nini?
Napenda vyote.
Chagua kimoja. Uweze ambiwa chagua moto na peponi ukasema nataka vyote. Chagua kimoja kati ya mwanga na giza. Kwako unapenda nini?
Mwanga upi unaomaanisha? Kwa sababu kuna mwanga binadamu ambaye ni mshirikina, hapo kuna mwanga.
Eh bana, ndugu yangu nahisi anakuja kwenye mfumo. Kuna watu niliwauliza mwanzoni kati ya mwanga na giza, wewe unapenda nini? Wengi wameniambia mwanga, lakini ndugu yangu karudi kwenye swali langu. Anipe jibu, nitamwambia namaanisha nini. Mimi narudia tena, kati ya mwanga na giza wewe unapenda nini?
Hapo sijaelewa, siwezi kukujibu chochote kwa sababu kuna maswali ambayo yamebeba vitu viwili tofauti. Kuna yani umebeba mwanga na mshirikina.
Sijasema mshirikina. Yaani hapa nimesema mwanga.
Umebeba
Eh bana, mtazamaji wetu wa FGA TV. Haya, mwanga achana na mchawi. Mwanga na giza unapenda nini?
Mwanga upi?
Eh bana, ndugu mtazamaji wa FGA TV, kuna watu hawaelewi. Kuna watu hawaelewi. Nimemuuliza kati ya mwanga na giza anapenda nini? Ananiambia sijui ushirikina, sijui nini. Mimi sijui, lakini mimi kati ya mwanga na giza, mimi mwenyewe napenda mwanga.